Ninayo furaha kubwa hii leo kuwa hapa na kuja kuzungumzia tukio letu kubwa, tukio letu tukufu, tukio letu bora la mashindano ya Qur'ani tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa. Binafsi ninayo furaha kubwa ya kushiriki moja kwa moja katika jambo hili kwa sababu ni jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini utofauti wake mkubwa tukio hili, shindano la Qur'ani ambalo linawahusu wanawake pekee. Nchi 12 zinashiriki hivi sasa, lakini tukiendelea kujitokeza na shindano likawa bora na kubwa zaidi, maana yake nchi zitaongezeka na shindano litakuwa kubwa zaidi.
Siku hii ya Agosti 31 pale Benjamin Mkapa, mgeni rasmi wa tukio hili atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ni mara ya kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kushiriki kwenye tukio kama hili la kuhifadhi Qur'an na kuisoma Qur'an. Atakuwa sehemu yetu katika maelfu ya Watanzania ambao watakuja Benjamin Mkapa kwenye sherehe hizi au kwenye tukio hili la kusoma na kuhifadhi Qur'an. Tukio hili si kwa ajili ya Waislamu peke yake. Tukio hili ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tarehe 31 Benjamin Mkapa inatuhitaji twende pale, kwa sababu ibada inakwenda kufanyika pale ni ibada ya Mwenyezi Mungu.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba haya ni mashindano ambayo yana maana kubwa sana kwa dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu, wake zetu, mabinti zetu ambao watashiriki kwa ukubwa. Una mke usiitikie.
Sasa kuna madada wamesema.
Hapo sawa. Ambao watashiriki kwenye haya mashindano. Lakini mashindano haya yatakuwa na mantiki kwao endapo sasa yatakamilika kwa sisi kuhudhuria kwa wingi, kuja kuonyesha kwamba tunawaunga mkono, kama ambavyo tunalipa zile 7,000, 10,000, 15,000 kujaza kwenye mechi za mpira wa miguu ambazo tunakwenda kwenye ule uwanja, ndivyo hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, ikibidi pafungwe na screen kwenye uwanja wa pili wa Uhuru, watu waende wakaangalia upande wa pili kwa sababu uwanja huku umejaa.